بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وصف الله بالعفو والمغفرة والرحمة والعزة والقدرة، kumsifu Allah kwa afu, msamaha, walmaghfira na rahma, na al-izza na nguvu, walqudra na uwezo. Wa qawluhu ta'ala in tubdu khairan au tukhfuhu au ta'fu an su' fa inna Allaha kana afuwan qadira, mkidhihirisha kheri au mkiificha au mkisamehe uovu, fa inna Allaha kana afuwan qadira, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye uwezo. Waliyafu waliyasfahu, na wasamehe na wapuuze. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hampendi nyinyi Allah kukusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha mwingi wa rehma. Wa qawluhu walillahi al-izzatu wa lirasulihi, ni wa Allah utukufu na pia ni wa mtume wake. Wa qawluhu an iblisa fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na apa kwa utukufu wako nitawapoteza wote. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, in tubdu khairan ay tudhhiruhu, mkidhihirisha khairi, au tukhfuhu, au mkiificha, fata'maluhu sirran, mkaifanye khairi hiyo kwa siri, au ta'fu an su'in, au mkisamehe uovu, aitatajawazu amman asaa ilaikum, mkiwasamehe wale waliokufanyieni ubaya. Fa inna Allaha kana afuwan qadira, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha an ibadihi, anawasamehe sana waja wake. Yatajawazu anhum, anawasamehe. Qadiran ni muweza ala lintiqami minhum, kuwaadhibu. Allah ni muweza wa kuwaadhibu, lakini anawasamehe. Qadiran ala lintiqami minhum bima kasabat aidihim, ni mwenye uwezo wa kuadhibu kwa yale ambayo imefanya mikono yao. Faqtadu bihi subhanah fa innahu ya'fu ma'al qudrah, mfuateni Allah subhana, kwani yeye anasamehe pamoja na uwezo wa kuadhibu. Fa innahu ya'fu ma'al qudra, kwani yeye anasamehe pamoja na kwamba ana uwezo wa kuadhibu. Qawluhu walyafu ay liyastur wa yatajawaz ulul fadli was-sa'a almadhkuruna fi awwal al-aya, na wasamehe wale wenye fadli na uwezo waliotajwa katika mwanzo wa aya hiyo. Waliyasfahu bil'i'radi 'anil jani wal-ighmadhi 'an jinayatihi, waliyasfahu bil'i'radi 'anil jani, na wampuuze yule aliyewakosea. Waliyasfahu bil'i'radi 'anil jani, na wampuuze huyo aliyewakosea. Wal-ighmadhi 'an jinayatihi, na kulifungia macho kosa lake hilo. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, mbona hampendi Allah kukusameheni nyinyi mkiwasamehe wenzenu na Allah naye atawasamehe nyinyi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani hampendi Allah naye kukusameheni nyinyi. Bisababi afwikum wa safhikum anil musiiina ilaykum, kwa sababu ya msamaha wenu kwa wale waliowakosea. Wallahu ghafurun kathirul maghfirah rahimun kathirur rahma, Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Qauluhu ta'ala walillahi al-izzatu walirasuli, ni wa Allah utukufu na ni wa mtume wake. Hadha raddun ala almunafiqin alladhina za'amu anna al-izzata lahum ala almu'minin. Hii ni raddi Ya wanafiki, kuwarudi wanafiki waliodai kwamba utukufu ni wao dhidi ya waumini. Walizza hiya alquwa walghalaba, izza ni nguvu na kushinda. Kwa hiyo walidai wanafiki kwamba wao wana nguvu na wana ushindi, watashinda. Yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi Madina basi wale watukufu watawatoa wadhalili. Wanakusudia wao ndio watukufu, Mtume saa sallam na masahaba ndio wadhalili. Ndio Allah akawarudi akawaambia, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Walizza hiya alquwwatu walghalaba, izza ni nguvu na kushinda. Wa hiya lillahi wahdah, na izza hiyo na kuwa ni ya Allah peke yake. Waliman afadhaha alaihim, na wale aliowaeneza kwa nguvu hizo na ghalaba, min rusulihi, katika mitume wake, wasalihi abidihi, na wale wema katika waja wake, la lighairihim. Izza hiyo na utukufu huu si wa wengine, ni wa Allah na mtume wake na wale waja wake wema ambao amewaeneza kwa hiyo ghalaba na izza na quwwa. Wa qawluhu an iblisa qala fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in, na apa kwa utukufu wako, ay uqsimu bi'izzati llahi ta'ala. Iblisi anasema na apa kwa utukufu wa Allah mtukufu, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote hawa wanadamu. Ay la udhillanna bani adam, nitawapoteza wanadamu, bitazyini shahawati lahum wa idkhali shubuhati alaihim, kwa kuzipamba, kuyapamba haya matamanio, kuwapambia matamanio haya ya haramu, kuwapambia waone kwamba ndiyo sawa mtu kufuata shahawat na matamanio ya nafsi. Bitazyini shahawati lahum, kwa kuwapambia mambo ya matamanio ya haramu, wa idkhali shubuhati alaihim, na kuwaingizia shubha, ndiyo kuwapoteza wenyewe kwenyewe anapokusudia huyu Iblis. Ighwaihim bitazyini shahawati lahum wa idkhali shubuhati alaihim hatta yasiru ghawina jamia, mpaka wawe wote ni wenye kupotea. Hii ndiyo mbinu na lengo la Iblis. Iblis lengo lake ni kuwapoteza watu wote, watu wote waende jahannam kama atakavyokwenda yeye jahannam, na achukue watu wote nao ende nao jahannam. Ndiyo lengo lake sheitani huyu Iblis. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Huu shetani anawalingania wafuasi wake ili wawe ni watu wa motoni. Kwa akaapa hivyo, la ughwiyannahum ajma'in. Sasa ighwa'u shaitan li bani adam bitazyini shahawati lahum wa idkhali shubuhati alayhim hatta yasiru ghawina jami'an. Thumma lamma alima anna kaidahu la yanjahu illa fi atba'ihi min ahli al-kufri wal ma'asi istathna, kisha alipojua kwamba vitimbi vyake havifaulu isipokuwa kwa wale wafuasi wake ambao ni makafiri na watu wa maasiya, istathna, mwenyewe akatoa baadhi ya watu, faqala illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako waliotakaswa sitaweza kuwapoteza. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako katika hao wenye kutakaswa. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ibadihi almukhlasin. Ashahidu min alayat anna fiha wasfa Allahi bilmafwi walqudra walmaghfira warahma walizza wa hiya sifatu kamalin taliqu bihi. Ushahidi wa aya hizi ni kwamba ndani yake kuna kumsifu Allah kwa msamaha na uwezo na maghfira na rahma na izza, na hizi ni katika sifa za ukamilifu zinazofanana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatu kamalin Na hizi ni sifa za ukamilifu, taliqu bihi, zinazofanana na Allah subhanahu wa ta'ala, hazifanani na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Ithbatu lismi lillahi wa nafyu lmithli anhu, kumthibitishia jina Allah na kumkanushia mfano wake. Wa qawluhu ta'ala tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram, limetukuka jina la Mola wako mwenye utukufu na mwenye kukirimu. Wa qawluhu fa'budhu wastabir liibadatihi, mpwekeshe muabudu Allah kwa kumpwekesha yeye peke yake. Wastabir liibadatihi, na subiri uzito wa ibada zake. Hal ta'lamu lahu samia, je, wamjua somo yake anayefanana naye katika majina yake? Walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuwa yoyote ni mwenye kufanana na yeye. Wa qawluhu fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika na hali nyinyi mnajua kwamba yeye pekee ndiye mwenye kuabudiwa, la sharika la. Wa qawluhu wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, kuna katika watu wanaofanya badali ya Allah washirika, wanawapenda hao kama wanavyompenda Allah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu tabaraka ismu rabbika, qala albarakatu lughatan annama waziyada, baraka katika lugha ni kuzidi, ni kuzidi kitu ndiyo baraka. Annamau waziyada. Watabriku adduau bilbaraka, tabriki ni kuomba hizo baraka. Atabriku adduau bilbaraka ni kuomba hizo baraka. Wa maana tabaraka ismu rabbika ay ta'adhama au ala wartafa'a sha'nuhu, limetukuka jambo lake. Tabaraka ismu rabbika, limetukuka jina la Mola wako. Hii ndiyo ay ta'adhama au ala wartafa'a sha'nuhu, limekuwa juu jambo lake. Wa hadha lafdhu la yutlaqu illa ala Allah, lafdhi hili haliachiliwi isipokuwa kwa Allah peke yake. Hiyo lafdhi la tabaraka la yutlaqu illa ala Allah. Dhil jalali wal ikram taqaddama tafsiruhu fi ayati ithbati alwajhi, imetangulia tafsiri yake katika aya za kuthibitisha uso. Qawluhu fa'budhu ay afridhu bil ibada, mpwekeshe Allah kwa kumwabudu. Wala ta'bud ma'ahu ghairah, wala usiabudu kitu kingine pamoja naye. Hadha wa maana fa'budhu. Walibadatu lughatan adh-dhullu wal-khudu', ibada katika lugha ni udhalili na unyenyekevu. Ibada katika lugha ya Kiarabu adh-dhullu wal-khudu' ni udhalili na unyenyekevu. Wa shar'an, al-ibada shar'an ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardah min al-a'mali wal aqwali adh-dhahira wal batina. Ibada kisheria ni jina ambalo linakusanya kila analolipenda Allah na kuliridhia katika amal na katika maneno ya dhahir na ya batin, ya nje na ya ndani, ibada za ndani na ibada za nje, ibada za moyoni na ibada za viungo. Kila jambo analolipenda Allah na kuliridhia katika amal na katika aqwal, hiyo ndiyo inaitwa ibada. Wastabir liibadatihi ay uthbut ala ibadatihi walazimha wasbir ala mashaqiha, kuwa na thabati katika kumwabudu Allah, lazimiana na ibada, subiri uzito wa ibada. Wasbir liibadatihi, subiri uzito wa kumwabudu. Hal ta'lamu lahu samia, hadha alistifham lilinkari, na maana hakuna aliyefanana na Allah katika majina yake. Hal ta'lamu lahu samia, wal maana Annahu laysa lahu mithlun wala nadhirun hatta yusharikahu fil ibada, kwamba hakuna mfano wake ili ashirikiane na Allah katika ibada. Laysa lahu mithlun wala nadhirun hatta yusharikahu fil ibada. Wa qawluhu wa lam yakun lahu kufuwan ahad, hakuwa yoyote ni mwenye kufanana naye. Alkufu fi lughati al-arab an-nadhiru, mfano. Kufu katika lugha ya Kiarabu ni mfano. Ay laysa lahu nadhirun, hana mfano wake, wala mathilun wala sharikun min khalqihi, wala hana mshirika katika viumbe vyake. Allah yuko peke yake, hana mfano wake wala hana mshirika min khalqihi, katika viumbe vyake. Wa qawluhu fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Allah washirika. Anniddu fi lugha almithlu wan-nadhiru washabihu, ni mfano. Hiyo yote ina maana mfano. Anniddu fi lugha almithl wan-nadhiru washabihu. Ay la tattakhidhu lillahi amthalan wa nudharaa, msimfanyie Allah mifano. La tattakhidhu lillahi amthalan wa nudharaa ta'budunahum ma'ahu, msimfanyie Allah mifano mnawaabudu nao hao, hiyo mifano mnaiabudu pamoja na Allah. Watusawunahum bihi fil hubbi watta'dhim, na mnawafanya sawa hao mifano na Allah katika kuwapenda na kuwaadhimisha. Ndio maana fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Allah andadan, hao mifano, kwamba mnawaabudu kama mnavyomwabudu Allah, au mnawafanya sawa katika kuwapenda na kuwaadhimisha kama mnavyomwadhimisha Allah na kumpenda. Wa antum ta'lamun, na hali nyinyi mnajua, annahu rabbukum wa khaliqukum, kwamba yeye ndiye Mola wenu na ndiye muumbaji wenu, wa khaliqu kulli shay'in, na mnajua kwamba yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Kwa hiyo msimfanyie washirika na mifano ambayo nyinyi mnajua kwamba yeye yuko peke yake, ndiye mwenye kuumba vitu vyote peke yake, hakuna mshiriki wake wala hakuna mfano ambaye alimsaidia katika uumbaji huo wa kila kitu. Wa antum ta'lamun, na hali nyinyi mnajua hayo. Wa annahu la nidda lahu yusharikuhu fil khalqi, na kwamba Allah hana msaidizi anayeshirikiana naye katika kuumba. Yote hayo mnajua. Qala ta'ala, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, kuna katika watu wanaofanya washirika badali ya Allah au mifano badali ya Allah. Qala lamma faragha subhanahu min dhikri ad-dalil ala wahdaniyatihi fil ayati allati qablaha, Allah alipomaliza kutaja dalili ya kuonesha upweke wake Allah katika aya iliyo nyuma yake, akhbara annahu ma'a hadha ad-dalili adh-dhahir al-mufidi li'idhami sultanihi wa jalili qudratihi wa tafarrudihi bil khalqi. Alipoelezea pamoja na dalili hiyo ya wazi, dalili inayofahamisha utukufu wa ufalme wake na ukubwa wa uwezo wake, wa tafarrudihi bil khalqi, na kwamba yeye yuko peke yake kwa kuumba. Akhbara annahu ma'a dhalika qad wujida fi nnasi man yattakhidhu ma'ahu subhanahu niddan ya'buduhu min al-asnami al-ajiza. Pamoja na hayo, wamepatikana katika watu wanaofanya washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wanawaabudu hao min al-asnami al-ajiza, katika masanamu haya yaliyoshindwa kufanya lolote, aidha ni masanamu au ni hao ng'ombe wanaoabudiwa au miti. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, kuna katika watu wanaofanya mifano au washirika badala ya Allah.
Pamoja na dalili zote hizo zote zinazoonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake katika kuumba, katika mambo yote, lakini pamoja na hivyo kuna watu wanaoabudu vitu vingine badali ya Allah. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu masanamu, wayatengeneza wenyewe halafu wayaabudu. Ndio akhbara annahu ma'a dhalika qad wujida fi nnasi man yattakhidhu ma'ahu subhanahu niddan ya'buduhu. Kuna katika watu wamepatikana katika watu wanaofanya washirika na wapenzi pamoja na Allah subhanahu, wanawaabudu hao minal asnami alajiza, ambayo ni haya masanamu ambayo yanashindwa kufanya lolote. Yuhibbunahum kahubbillah, tena wanawapenda kama wanavyompenda Allah. Wanawapenda hao masanamu kahubbillah, kama wanavyompenda Allah. Ay anna haulai alkuffara lam yaktasiru ala mujarradi ibadati tilka alandad, hawa makafiri hawajafupiliza mujarradi wa kuabudu tu hao washirika, bal ahabbuha hubban adhima, bali wanawapenda mapenzi makubwa. Wa afratu fi hubbiha, alafu wanapetuka mpaka katika kuwapenda, kama yuhibbuna Allah, kama wanavyompenda Allah. Masanamu wanayapenda kama wanavyompenda Allah, wakati masanamu wameyatengeneza wenyewe, masanamu hayajui lolote. Badala ya kumpenda Allah aliyewaumba, wanapenda masanamu walioyafanya wenyewe. Bal ahabbuha hubban adhima, bali wanapenda vitu hivyo mapenzi makubwa. Wa afratu fi hubbiha kama yuhibbuna Allah. Faqad sawawhum billahi fil mahabba, wamewafanya sawa hao na Allah katika mapenzi. La fil khalqi warizqi watadbir, si katika kuumba na kuruzuku na kufanya mambo ya watu. Wanawafanya sawa na Allah katika kuwapenda. Wanampenda Allah au wanawapenda hao masanamu yao kama wanavyompenda Allah, lakini hawawafanyi sawa na Allah katika kuumba. Wanajua kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, lakini wanawapenda hao masanamu yao na hayo miti yao hiyo kama wanavyompenda Allah. Sijui akili za vipi walizonazo, vitu wavitengeneza wenyewe alafu waviumba, waviabudu, wavitengeneza wenyewe kwa mikono yao alafu waviabudu hivyo hivyo. Ashahid min alayat anna fiha ithbata ismi llahi wa ta'dhimihi au wa ta'dhimahu wa ijlalahu. Katika aya hizi kuna uthibitisho wa jina la Allah na kuna kumwadhimisha na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha nafyu samii walkufi waniddi anillahi subhanahu. Pia ndani yake kuna kukanusha samii, somo wa Allah na mwenye kufanana na Allah na mshirika wa Allah, kukanusha vyote hivyo. Allah hana mshirika, Allah hana anayefanana naye, Allah hana somo yake. Wa huwa nafyun mujmalun, hiyo ni kukanusha kwa jumla. Wa hiya au wa huwa nafyun mujmalun, na huko ni kukanusha kwa jumla. Hii fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yote hiyo ni kukanusha kwa jumla. Wa hadhihi hiya at-tariqatu alwarida fil kitabi was sunna, hii ndiyo njia iliyokuja katika Qur'ani na hadithi. Fima yunfa anillahi ta'ala, katika vitu vinavyokanushiwa Allah mtukufu vinakanushwa kwa jumla, sio kwa tafsili. Wa hiya an yunfa anillahi azza wa jalla kullu ma yudaddu kamalahu alwajib, ni kukanushiwa Allah azza wa jalla kila ambacho kinapinga ukamilifu wake wa wajibu, ndio kukanusha kwa jumla. Wa hiya an yunfa anillahi azza wa jalla kullu ma yudaddu kamalahu alwajib, ni kukanushiwa Allah azza wa jalla kila ambacho kinapinga Ukamilifu wa wake wa wajib, min anwa'i aluyubi wan naqais, katika sampuli za aibu na mapungufu. Kukanusha yote haya, kukanusha aibu na mapungufu, kila ambalo linapinga ukamilifu wake ni kulikanusha kwa Allah. Hiyo ndiyo nafyun mujmalun, kukanusha kwa jumla. Nafyu shariki anillahi ta'ala, kukanusha mshirika kwa Allah azza wa jalla. Wa qawluhu ta'ala wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Sema sifa njema zinamstahiki Allah ambaye hajafanya mtoto na hana mshirika katika ufalme wake na hana wali, hana mpenzi, minadhulli wakabbirhu takbira, na mtukuze kumtukuza. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, vinamsabih Allah vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Lahul mulku wa lahul hamdu, ni wake yeye ufalme na ni zake yeye sifa njema. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa qawluhu tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira, kutukuka ni kwa ambaye ameteremsha Qur'ani, amemteremshia mja wake Muhammad Qur'ani, liyakuna lil'alamina nadhira, ili iwe kwa viumbe vyote ni nadhir, yenye kuhofisha. Alladhi lahu mulku samawati wal ardi, ama Allah ambaye ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Walam yattakhidh waladan, wala hajafanya mtoto. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, hana mshirika katika ufalme. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, na Allah ameumba kila kitu na akakikadiria kukikadiria. Wa qawluhu ta'ala mattakhadha Allahu min walad, Allah hajafanya mtoto yoyote. Wama kana ma'ahu min ilah idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'dhin subhanallahi amma yasifun. Hakuna mola yoyote pamoja na yeye Allah. Wama kana ma'ahu min ilah, hakuna mola yoyote pamoja na Allah. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, kama angekuwepo basi kila mola angeondoka na hivyo anavyoviumba. Wala ala ba'dhum ala ba'dhin, angekuwa juu baadhi yao kuliko baadhi nyingine. Kama waungu ni wengi, kila mmoja angekuwa juu kuliko mwenzake. Subhanallahi amma yasifun, kutakasika kwa Allah na hivyo wanavyomtaja navyo na kumsifu. Alimil ghaibi washahada, Allah ni mjuzi wa siri na mjuzi wa dhahir. Fataala amma yushrikun, Allah ametukuka na hivyo wanavyomshirikisha navyo. Fala tadribu lillahi al-amthal, msimpigie Allah mifano. Inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua nyinyi hamjui. Qala ta'ala qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, sema hakika ameharamisha Mola wangu machafu yaliyo wazi katika machafu hayo na yaliyojificha, wal ithma na madhambi, wal baghya na dhulma, bighairi alhaqi, bila ya haki, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, pia ameharamisha kumshirikisha Allah jambo ambalo hajaliteremshia hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, pia Allah ameharamisha kusema nyinyi dhidi ya Allah mambo ambayo hamyajui. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa qul alhamdulillah, alhamdu huwa thanau, alhamdu ni thana, ni sifa. Wa al fihi lilistighraq, al iliyoko katika alhamdulillah ni ya istighraq. Namba moja chini, yaqul huwa shumulu li jami'i al-afrad bihaythu la yakhruju anhu shay'un, ni kuenea kitu kimoja kimoja vyote kwa namna ambapo hakuna kitu chochote kinachotoka katika hiyo alhamdu, inaenea kila kitu, sifa zote zinamstahiki Allah. Ndiyo huwa shumulu li jami'i al-afrad Bihaithu la yakhruju anhu shay'un. Ay alhamdu kulluhu lillah, sifa zote zinamstahiki Allah. Alladhi lam yattakhidh walada, ay laysa lahu walad, ambaye hana mtoto, kama taquluhu alyahudu wan nasara wa ba'dhu mushriki alarab. Allah hana mtoto kama wanavyosema Mayahudi na Manasara na baadhi ya washirikina wa Waarabu. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, wala hana mshirika katika ufalme. Ay laysa lahu musharikun fi mulkihi wa rububiyatihi, Allah hana mshirika katika ufalme wake na katika kuumba kwake. Kama taqulu thanawiya, kama wanaosema hivyo hao thanawiya. Yaqulu wa hiya diyanat majusiya taqulu bi anna al-alama masnu'un wa murakkabun min aslaini qadimaini. Asema hiyo thanawiya ni dini za kimajusi zinazosema kwamba ulimwengu umetengenezwa na umefanywa kwa misingi miwili ya zamani, ahaduhuma nurun wal akharu dhulma, mwangaza na msingi mwingine dhulma, giza. Wa annahuma azaliyani, na kwa misingi miwili ni ya azal. Mithla diyanati azzaradashtiya walmarquniya walmathuniya walisaniya walmuzdakiya. Hizi zote ni mila zilizoko duniani. Kwa hizi nayo hiyo thanawia ni kama hizi dini za kutengenezwa tengenezwa na watu. Hizi ni dini zilizotengenezwa tengenezwa na watu, wanaamini hivyo. Kama taqulu thanawiya wa nahwuhum mimman yaqulu bitaaddudi alaliha, katika watu wanaosema kwamba waungu wako wengi, na mfano wao mimman yaqulu bitaaddudi alaliha, katika watu wanaosema kwamba waungu wako wengi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawarudi kwa aya hizi, mattakhadha Allahu min walad wama kana ma'ahu min ilah idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd subhanallahi amma yushrikun. Walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli ay laysa bidhalilin, Allah si mdhalili. Fayahtaju ila an yakuna lahu waliyun au wazirun, kisha akahitajia kuwa na wali msaidizi au wazir au mushir. Fala yuhalifu ahadan wala yastansiru biahadin, Allah hamuhitaji yoyote wala hataki nusra kwa yoyote. Wakabbiruhu takbira ay adhimuhu wa ajillahu amma yaquluhu adh-dhalimun, muadhimishe na umtukuze na hayo wanaoyasema hawa madhalim. Qawluhu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi ay tunazzihuhu jami'u makhluqatihi allati fi samawatihi wa ardihi an kulli naqsin wa aibin, vinamtakasa viumbe vyote. Tunazihu jami'u makhluqati, vinamtakasa Allah viumbe vyote vilivyo katika mbingu zake na ardhi zake, vinamtakasa Allah na kila upungufu na kila aibu. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahul hamdu, na ni zake yeye sifa. Yakhtasani bihi laysa lighairihi minhuma shay'un. Hizi ni sifa ambazo zinamhusu Allah peke yake. Almulku walhamdu laysa lighairihi minhuma shay, hana yoyote asiyekuwa yeye katika sifa hizo kitu chochote. Wama kana liibadihi min almulkiya fahuwa min ataihi, na vilivyokuwa kwa waja wake katika ufalme ni katika kutoa kwake Allah. Wafalme wako duniani, lakini ufalme huo wamepewa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk yu'ti almulka man yasha wa yanzi'u almulka amman yasha. Kwa hiyo ufalme uliokuwa kwa baadhi ya waja wake, fahuwa min ataihi, ni katika kutoa kwake Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Na yeye ni muweza wa kila jambo. La yu'jizuhu shay'un, hakuna jambo lolote linalomshinda. La yu'jizuhu shay'un, hakuna lolote linalomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Tabaraka, hadha fi'lu madhin ma'khudhun min albaraka, ni fi'li madhi iliyochukuliwa kutoka katika neno baraka. Wa hiya an-nama'u wa ziyadatu almustaqirratu athabitatu ad-daima. Albaraka annamau wa ziyada, ni ziada iliyotulizana iliyothubutu inayoendelea, ndio hiyo baraka. Wa hadhihi lafdhatu la tustamalu illa lillahi subhanahu wa ta'ala, lafdhi hili halitumiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili tabaraka, lafdhi hili na fi'li hii haitumiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tustamalu illa bilafdhi almadhi, wala halitumiwi lafdhi hili isipokuwa kwa fi'li madhi, lafdhi la madhi. Hakuna yatabaraku, ni tabaraka zote. Tabaraka alladhi biyadihi almulku, tabaraka alladhi nazzala alfurqana. Alfurqan ay alquran, summiya furqanan li'annahu yufarriqu baina alhaqqi walbatil. Qur'ani imeitwa furqan kwa sababu inafarikisha baina ya haki na batil. Ala abdihi, ameiteremsha Qur'ani juu ya mja wake, yani Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi sifatu madhin wa thana, hi abdihi ni sifatu madhin wa thana, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhana alladhi asra biabdihi, kwa hii ni sifa ya madh na thana. Liannahu adafahu ilayhi, sababu ameitegemezea Allah idafata tashrifin wa takrimin fi maqami inzali alqur'ani alayhi. Hii ni idhafa ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana amesema ala abdihi, ni idhafatu tashrifin wa takrimin fi maqami inzali alqur'ani alayhi, katika makamu haya ya kuteremshiwa Qur'an. Liyakuna lilalamina ay al-ins wal jin, ili iwe kwa viumbe vyote watu na majini. Wa hadha min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameletwa kwa kuwahofisha watu wote, majini na watu. Nadhiran ay mundhiran, hali ya kuhofisha. Maakhudhu min al-indhar, hii imechukuliwa katika neno indhar. Wa huwa al-i'lamu bi asbabi al-makhafa, ni kuelezea sababu za hofu, hiyo indhar, maonyo. Wa qawluhu liyakuna ta'lilun liinzali al-furqani alayhi, liyakuna ni sababu ya kuteremshwa Qur'ani juu yake, ili iwe lilalamina nadhira, kwa viumbe vyote iwe ni nadhir yenye kuwahofisha na yenye kuwaonya. Ayahusuhu birrisalati al-amma, Allah anamhusu mtume wake kwa ujumbe unaoenea viumbe wote. Ayahusuhu birrisalati al-amma, ujumbe ambao anamhusu Allah, anamhusu mtume wake kwa ujumbe unaoenea viumbe vyote. Liyakuna lilalamina nadhira. Hii nadhani bado ni ndefu. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.